Zaburi sura ya 3 mstari wa kwanza nao unasema, Bwana, watesi wangu wamezidi kuwa wengi, ni wengi wanaonishambulia. Zaburi Waebrania sura ya 13 mstari wa 25 nao unasema, neema na iwe nanyi nyote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Elizabeth Nehemia, nawaletea mstari kutoka kitabu cha Timotheo sura ya 4 mstari wa kwanza, nao unasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Waebrania sura ya 13 mstari wa kwanza, nao unasema upendano wa ndugu na udumu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Justin Maritini, nawaletea mstari kutoka katika kitabu cha Luka sura ya 9 mstari wa 61, nao unasema, mtu mwingine akamwambia, Bwana, nitakufuata, lakini nipe ruhusa kwanza nikawaage watu wa nyumbani mwangu.
Bwana Yesu asifiwe. Nawaletea mstari Zaburi 23 mstari wa kwanza, nao nasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Zaburi 150 mstari wa 6, nao nasema, kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Haleluya. Mithali 1 mstari wa kwanza, nao nasema, Mithali za Sulemani mwana wa Daudi mfalme wa Israeli.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Amos Mbogo, naletea mstari kutoka katika kitabu cha Amos sura ya 2 mstari wa 13, nao nasema, naliwalemea ninyi kama gari lilemeavyo lililojaa mitaka.
Bwana Yesu asifiwe. Nawaletea mstari kutoka katika kitabu cha Proverbs chapter 13 verse 13. He who scorns instruction will pay for it, but he who respects a command is rewarded. John chapter 14 verse 15. If you love me, you will obey what I command. John chapter 3 verse 3. In reply, Jesus declared, I tell you the truth, no one will see the kingdom of God unless he is born again. Luke chapter 12 verse 26. Since you cannot do these very little things, why do you worry about the rest? Luke chapter 12 verse 23. Life is more than food and body is more than clothes.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Neema Mathias, naletea mstari kutoka katika kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 4, nao unasema heri wenye huzuni, maana watafarijika. Mathayo 6 mstari wa 8, nao unasema basi salini mkisema hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na ule mwovu, kwa kuwa.